Haya, klabu ya soka ya Yanga ameonyesha kutokuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo dhidi yao na Namungo ambaye alichezesha mchezo huo, na wamesema kwamba maamuzi yaliyotolewa kulikuwa kuna makando kando mengi sana kwenye mchezo huo. Sasa nitakufahamisha hapa kivipi imekuwaje, mambo ambavyo yalivyo na kile ambacho kinaendelea, na pia nimeona malalamiko baadhi ya mashabiki wakilalamika hasa lile goli ambalo lilikataliwa na baadhi ya wadau sehemu ambao nilikuwa nikichungulia mchezo huo mubashara, pia walikuwa wakilalamikia kuhusiana na kile ambacho mwamuzi alikiamua, na wengi wakasema kwamba ilikuwa ni goli halali. Sasa yote kwa yote nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ushakwisha kuweza kufanya hivyo, na nikukaribishe kwa wewe ambaye ni mgeni. Asante kwa mwenyeji. Mimi niko tayari kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea au kila ambacho kimechukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Huko Afrika ya Kusini mambo yakoje jamani? Mambo yanaendeleaje huko Afrika ya Kusini? Nasikia ni 4G tu, lakini huo sio mjadala kwa sasa. Mjadala ni kuhusiana na Yanga, kile ambacho kimetokea kule Ruangwa mkoa wa Lindi kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kwa matokeo ambayo Yanga waliweza kuyapata kwenye mchezo ule, suluhu ya kutokufungana katika dakika 90 za mchezo. Sasa msimamo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara kwa sasa hivi kwa jinsi ambavyo unaonekana msimamo, Simba yupo kileleni akiwa anaongoza ligi na alama zake 61 kwenye michezo 25 ambayo Simba wameicheza. Wanafuatia na Yanga katika nafasi ya pili, alama zao 58, Yanga michezo 28 ambayo wameicheza. Hivyo Simba yuko nyuma michezo mitatu dhidi ya Yanga, na michezo hiyo mitatu ni miongoni mwa mchezo kati ya Namungo na Simba ambao hawajakutana hata raundi ya kwanza. Kwa hiyo hapo kuna michezo mingine tena na mchezo mwingine na kuweza kulingana. Kwa hiyo msimamo ndivyo ambavyo unaonekana, na Azam wapo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Azam sasa hivi wana alama 57, na Azam na wenyewe wanaonyesha kama vile wanaitaka hiyo nafasi ya pili. Ndicho ambacho naweza kusema au tusemeje, Azam wanaonekana pia kuitaka nafasi hiyo ya pili mara baada ya kutoa kichapo mbele ya vijana kutokea pale Kinondoni, Kino Boys KMC. Sasa bwana Yanga kufuatia matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata, wameonyesha kutokuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi aliyekuwa akiongoza mchezo huo, kutokana na kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika au yale ambayo yaliweza kuweza kutokea. Sasa kwa kuthibitisha hilo kwamba uongozi wa Yanga pia uliyaona hayo mapungufu yaliyoweza kuweza kujitokeza, Antonio Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, na usoma ujumbe kama ambavyo ameuandika. Nugaz anasema hivi: ukitazama kwa ukaribu zaidi maamuzi ya leo yalikuwa na makando kando sana, ila football. Tukutane Dodoma dhidi ya JKT Tanzania siku ya Jumatano. Ukitazama kwa ukaribu maamuzi ya leo yalikuwa na makando kando sana, ila football. Tukutane Dodoma. Ndivyo ambavyo aliweza kuandika bwana Antonio Nugaz. Nilikuwa nikijaribu pia kuangalia marudio ya video ama picha mjongeo kuhusiana na kile ambacho kilitokea wakati Tuisila Kisinda amepiga kile kichwa, alafu baadaye Yacouba Songne akatumbukiza wavuni mpira ule, lakini mwamuzi Akaonyesha kukataa bao lile. Sasa nikijaribu pia kuweza kuangalia, sijui mnasemaje huko ungwana. Je, mwamuzi alikuwa sahihi maamuzi ambayo aliyatoa, au kidogo alijichanganya, au imekuwaje? Sasa baada ya ujumbe huo Antonio ambao aliuandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, wengi wameonyesha kweli kumuunga mkono kuhusiana na kile ambacho alikiandika, na kuna mmoja akaandika, bwana tususe bro au vipi? Haya, mwingine anasema waamuzi ipo siku nawaambia. Sasa sijui alichokuwa kikimaanisha ni kipi. Kuna mwingine anasema bwana fuata kanuni kwanza, zinasemaje? Ndivyo ambavyo aliandika. Haya, mwingine anasema kwamba karudie na ile ya Simba na Gwambina. Ndivyo ambavyo ameandika maoni yake. Anasema tukilia kila mtu alisoma anachokipenda, jilaumu kusomea uhamasishaji. Ndivyo ambavyo yeye ameandika hivyo. Mwingine anasema kwamba hapakuwa na namna yote ya kutupeleka timu kusini. Haya, wawili wa mwisho anasema kwamba ni sawa na mwizi wa Simba na Gwambina alikataa goli kama hili. Ndicho ambacho yeye amekiandika. Sasa hebu tuzungumze hapa waungwana, kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Je, lilikuwa ni goli halali au ilikuwa mtu ameotea, au ni sheria ipi pale iliweza kuweza kutumika kulikataa bao lile la Yanga na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea pale uwanjani? Ni muhimu sana. Hebu tu share kwa pamoja hapa, tuzungumze, tutazamie, je, maamuzi yalikuwa sahihi au ndo makando kando ambayo Antonio Nugaz ameyazungumzia? Big up sana kwa Salvatori Mtunga kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, Salvatori. Na pia big up sana kwa Bakari Yusufu Ruambo, big up sana kwako. Alafu Muhidini Banzi, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Chazi Kuyeko anasema Niyonzima amechuja tangu alipo kwenda Simba. Anasema aliwashangaa Yanga walivyo msajili wakati ana uwezo mdogo. Nadhani umri wake umeenda, yawezekana ikawa sababu. Ndivyo ambavyo ameandika bwana Chazi Kuyeko. Big up sana kwako na wengine wengi tuendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu. Tujadili mwamuzi, tumjadili hapa mwamuzi, maamuzi yake yale. Je, kuna makando kando? Jiunge kwa kusubscribe.